Ni habari za kusikitisha kwelikweli kutoka maeneo ya Old Town jijini Mombasa baada ya kocha Mbarak Swale maarufu kama Coaches kushtakiwa kwa kosa la kumnajisi mchezaji wake mwenye umri wa miaka 12. Sasa wacha nikujuze kwa uzuri zaidi. Inadaiwa makosa hayo yalifanyika kati ya Januari 2025 na Agosti 14 mwaka huu katika uwanja wa Fort Jesus uliopo eneo bunge la Mvita. Kocha huyo pia anakabiliwa na shtaka mbadala la kutenda kitendo kichafu na mtoto. Mahakama ilisikia kuwa aliwahi kumrubuni mtoto huyo wa darasa la sita kuingia stoo ya vifaa kwa kisingizio cha kuchukua vifaa vya mafunzo kisha kumdhulumu mara kwa mara. Alimpaka kile alichokiita power shot oil akidai kitaboresha uwezo wa mchezo kabla ya kumtendea unyanyasaji wa kingono mara kwa mara. Kesi ilifichuka baada ya mvulana huyo kumweleza mamake mnamo Agosti 16 mwaka huu na baadaye kuthibitishwa kupitia uchunguzi wa kitabibu. Hakimu Odhiambo alimwachilia kwa dhamana ya 500,000 na mdhamini wa kiwango sawa, akiamuru pia atoe watu wawili wa mawasiliano endapo atashindwa kuhudhuria. Kesi itatajwa tena Septemba mwaka huu 2025.
Yeye anafanya kwa makini yake, maana ako na mpaka antidote ya kujipaka kufanyia watoto. Huyo ni mtu ambaye amejipanga sawa sawa kuumiza watoto. Kama alivyotoka ndugu yangu hapa akasema hajui ni watoto wangapi, maanake timu iko na watoto wengi. Ya Rabbi, tunajua amefanyia wangapi wale wamenyamaza, tunajua amefanyia watoto wangapi mpaka Mwenyezi Mungu kuchoka na yeye ndo kumwadhirisha kwa huyu mtoto mwingine. Tunajua amefanya watoto wangapi. Jamani, judiciary inampa bonde 500,000, Lamu alimpa yule wa kaunti 500,000, akatoka na akasema yeye hajali kwa sababu yeye amesimamiwa na kaunti. Hiyo ni sheria? Na waulize, hiyo ni sheria? Atafanya mwingine, sio alimwona Lamu katolewa na 500,000, amefanya kufanya less than 2 months, amefanya kufanya. Na wale wanaowachangia hizo 500,000 wanaozitishwa nao majaji, so wachangie 500,000 waozeshe wanawake wengine kama hawatosheke na wake zao. Wanatafuta nini watoto, generation ya watoto ambao wako so innocent?
Yukuta haho ama ila kisa jibu hala hala yo pesa kwa muda kula kenya sababu sasa yembo basi mama mashanya bila maneno basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Kwa jina ni Mikdad Hemed Abdullah na mimi ni chairman Old Town Residents Association ambao ni registered. Sote tumejumuika hapa kwa minajili ya hii masala yanayoendelea hivi sasa ya watoto kunajisiwa, na hawa baadhi yetu ni ndugu zetu sisi, na kama alivyotangulia ndugu yangu hapa kusema kwamba wanasiasa hakuna hata mmoja so far. Hili kitu ambayo kimeng'ara katika media zote hivi sasa mitaani, ni msemo mitaani, hakuna mwanasiasa yoyote ambaye amejitokeza kulaani kipindi tukio kama hili. Nyote mna maslahi yenu, mnaangalia yale ambao mtapata kura kwao, lakini hamwangalii minajili ya watoto wetu ambao wangapi sasa washadhurika, wamenyamaza kimya. Na hili tukio lililotokezea, huyu kijana ambaye huyu jamaa ambaye amefanya haya makosa amepatiwa a lenient bond ya 500,000. That is very little. Masala kama haya mtu atakaniwa ni haki yake mtu kutoka kwa bondi, lakini mungekuwa inaweza kufanyika atoke hata kama ni kwa milioni 2. Lakini ikiwa tutachukulia sheria inaenda namna hii, ndugu zangu na serikali, mtakuja kutulaumu sisi, kwa sababu kutakuja tokezea masala ya mob justice. Huyu amedhuru, huyu ni mmoja ambaye amejitokeza, na hili tendo la huyu mmoja ingawaje ni shutuma, lakini 100% he is guilty for that. Amemdhuru huyu ni mmoja na ni miaka ya nyuma, haikujitokeza mpaka hivi sasa, na tetesi zilizoko kwamba huyu bwana anajulikaniwa ni mchezo wake. Sasa kuna nao wengine ambao pia washafanya, wataka kufanya na walijaribu kufanya.
Ole wenu lile litakalokuja kuwafika, na sisi tunapiga tarumbeta kutaka kujua ni kina nani ambao pia wamefanya makosa kama haya, ili tuwajue wasiharibie na wale ambao they are very innocent and they are really working hard to promote our boys and girls, our juniors, our youth, kuweka katika njia ya sawa. Wao wanajaribu kuharibu katika masala hayo ya kuwaingilia kwa kinyume. Tafadhalini, hawa watoto ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Wewe unayejaribu kufanya hivyo, kweli wewe utakubaliana mtoto wako, dadako, babako, mzazi wako akosewe heshima namna hii? How will you feel? Ama yeye kama ako na maradhi hivi ashamwambukiza wangapi ambao washawaambukiza? Kwa hivyo sisi twakemea masala kama haya, na serikali please, wanasiasa ambao ni wabunge wetu, jaribuni kuweka mswada huu bungeni, tubadilishe hii katiba. Wale atakaopatikaniwa innocent watolewe, hata kama ni kwa bondi, lakini ni bondi ya juu, hiyo ni shauri yao. Lakini mumtolee mtu kwa bondi ndogo, kesho yuko hapo hapo anashikwa, hapo hapo anatolewa na bondi, yuko barabarani na tunamuona. Hii ni kuwapa nguvu, kama ilivyosemekaniwa hapa kwamba kunao mashirika nchi za kihindi ambao wanajaribu kuendeleza masala kama haya, na sisi hapa kama watu wa kufuata dini, iwe ni Muislamu iwe ni Mkristo, dini zote, hakuna dini ambayo inakubali masala yafanyike. Masala yafanyike, na sisi tunapinga na tena tunapinga sawa sawa. Na ikiwa serikali haitachukua stringent measures on this, I'm telling you, mob justice will be on the way. Thank you very much.
Assalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Jamani, kitendo kinachofanyika cha watoto kubakwa, watoto wanajisiwa, ambaye ni watoto wadogo. Jamani, watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Jamani, kuna viongozi Mombasa County hata Mwenyezi Mungu hamuogopi. Yaani watoto wamenajisiwa, viongozi kujitokeza mkazungumza hili swala, watu wanyamaza. Alafu majaji, jamani, majaji mko na watoto na mko na family. Wakati mtu akibaka mtoto atakana akafungwe maisha. Mtu yotoka vipi na bondi? Mtu ameharibu watoto wadogo wadogo zaidi ya watoto 10 na alafu yatolewa na bondi. Jamani, Mombasa tuelekea wapi? Jamani, ndugu zetu wa Kiislamu sisi tuelekea wapi? Jamani, mbona viongozi wa Mombasa twanyamaza? Alafu mtu yutoka na bondi ya 500,000 yuenda akaishi mji upi? Huyo aliobaka huo mji anaoishi na uhame. Kama we jirani yako usimpe pumzi huyo. Leo amfanyia watoto wa watu, kesho atafanyia watoto mitaani. Ikiwa sheria zachukuliwa na pesa, kila kitu ni pesa. Ati kwa sababu mwenye pesa hafungwi, mtu akifanya maovu yuatolewa na bondi aendelee kufanya maovu. Sisi wananchi tutachukua sheria mikononi mwetu. Sasa hii tutadili na watu sisi wenyewe personal. Hautanibakia mtoto wangu, hautanajisi mtoto mdogo, alafu ati jaji aende akachukue pesa, jaji aongwe amtoe mtu na bond kwa sababu kitendo alichofanyiwa sio mtoto wake. Ingekuwa ni mtoto wako ndo amebakwa ama amenajisiwa, wewe jaji ulipeana bond ya 500,000, wewe ungekubali? Mwelekea wapi jamani? Mwenyezi Mungu hamumjui, utu hamuna, imani na watoto wa wenzenu nyinyi majaji pia hamuna. Mimi nazungumza kama mama. Huyo jamaa aliyebaka huyo, sijui ni ustadhi wala sijui ni shehe, sijui ni nani, sijui mwalimu wala nani, huyo mwanamume aliyebaka huyo si wa kuchekewa, huyo si wa kuangaliwa, huyo si wa kuchukuliwa rahisi. Huyo kama yuakaa kwenye mji huo mji, make sure mmemhamisha na sio tafadhali. Ikiwa serikali imeamua imuache na ameharibu watoto wa watu na ushahidi huko, yuenda akatolewa na bondi ya 500,000 ya kazi gani? Wallahi, imani na Mwenyezi Mungu hamuna. Dini pia mnaisahau. Watu wanaweka starehe mbele, zinaa mbele, machafu mbele, maovu mbele, kila kitu wakipeleka na pawa. Ati kwa sababu mtu ana mtu fulani basi anshikwa mbaka aende akatolewe. Mtu yofanya maovu alafu mwasema yuasingiziwa. Mimi nazungumza kama mama, kama kioo cha jamii, kama mtetezi wa kina mama. Huyo mwanamume aliyefanya hicho kitendo, mahali popote tukimpata huyo, tudili naye sisi kama wananchi. Hautatubakia watoto ati serikali ya kupa bondi na watoto wetu ndio wawaumiza.
Kwa nini nchi yetu ya Kenya yaelekea wapi? Yaelekea wapi? Sheria za kisawasawa hazifuati, na kitambo ukibaka mtoto wafungwa maisha. Kuna kijana huko Likoni yuwaitwa sijui Mwadungudu, alibaka mtoto amefungwa maisha, yuko shimo. Huyo afungwi kwa sababu gani? Ana nini huyo ambaye afungwe? Tena yeye hakubaka mmoja wala wawili, zaidi ya watoto watano sita. Ah, jamani, hebu tumuogopeni Mungu. Mimi nazungumza bila kuogopa. Huyo angenibakia mimi mtoto wangu, my friend, naona angekwenda shimo mimi. Manake mimi ningedeal na wewe hata usingependa. Ningemalizana na wewe na ingekuwa funzo kwa wengine.